Katika karne ya 21 imeonekana kusaidia na kuokoa wanyamapori kwa njia kubwa katika mbuga ya Balule, Afrika Kusini. Kampuni ya Samsung na Pioneer zimeshirikiana na mbuga hiyo ili kuhakikisha wanyamapori hawafikiwi na wawindaji haramu.
Wanyamapori katika hifadhi ya Balule ya Afrika Kusini wana mshirika mpya wa kuhifadhi wanyamapori wanaowindwa na wawindaji haramu. Baada ya janga la korona kuathiri sekta ya utalii kote duniani, mbuga hii ya Balule imeshirikiana na kampuni ya Samsung na Pioneer kuwasaidia maafisa wa wanyamapori na vifaa vya kufuatilia wanyamapori kwa njia ya mtandao. Mbuga hii iliyo katika mkoa wa Limpopo ni nyumbani mwa wanyamapori wakubwa watano ambao ni kifaru, simba, chui, ndovu na kiboko. Mbuga hii ikiwa katika mpango wa Afrika Kusini wa mbuga ya kitaifa ya Kruger. Hapa maafisa wa mbuga hii Leita Mkhabela na mwenzake katika kikosi cha Black Mamba wako kwenye zamu na wanatueleza namna teknolojia imesaidia kuhifadhi wanyama hawa.
We are dealing with poachers that are professional people. They've been to the army, they know how to use weapons, and we know nothing about it. And people who can walk long distance, come inside the reserve, kill a rhino in 5 minutes, they're out. So this is a big change to us, but it's a change that we want to bring out to people.
Mkhabela na mwenzake wanatumia simu za muundo huu kwa mawasiliano kunasa picha za matukio yanayoshukiwa na kuashiria kuna hatari katika ua za mbuga hii.
Fortunately, the human being hasn't evolved to be able to see at night and to see things quickly and this kind of thing. And it's what I call human bias. So you'll walk past something that you might not have noticed. I can only cover certain sections of the park at certain times of the day or night. I need technology to fill the gaps.
Baada ya watu zaidi ya 55,000 kuwa wapenzi wa njia hii ya mtandao, sasa huwa wanaripoti visa vya wawindaji haramu baada ya kusikia milio ya risasi kutoka kwa wawindaji haramu ili kunusuru maisha ya wanyamapori. Daniel Masiza, TV47.